Okay, sawa, nyinyi mmetumwa, toeni bilioni 7. Yaani kwa makusika yeye, yani sio mzigo gani wanao?
Mzigo huenda wanao mzigo huo wa bilioni 7, huo wa bilioni 7 huenda wanao mainfluencer wa Simba,
Mzigo gani wanao? Labda mzigo wa nini? Nasema labda huo mzigo wa mavi.
sio mzigo wa pesa kama
Kama huyo Mangungu anatembea gari na msimikia njiani, hiyo B7 nayo. Kuna kiongozi ambaye hataki kama gari nzuri.
Mangungu gari namzimikia njiani malaika.
Si mnaona siku ya taifa? Gari kuwasha mpaka ulisukume. Sasa leo hii wanasema hamtaki Mo Dewji. Sisi wana Simba wa dhati wenyewe hatumtaki Mangungu, sababu Mangungu mkataba wake umeisha klabu ya Simba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mangungu anapandikiza magenge ya kiuno klabu ya Simba. Jambo la tatu, Mangungu ndio msaliti wa Simba. Jambo la nne, Mangungu ndio anauza siri za Simba. Jambo la tano ndio hili ambalo kwamba anaviandaa vikundi vikundi vingi vya kiuni. Leo hii ametugawa mpaka influencers. Haya yote kwa sababu Mangungu leo.
Lakini mlikuwa kitu kimoja.
Tuko kitu kimoja, tunazungumza lugha moja. Hawa leo mimi naweza kusema mashabiki wa Simba, kumlati mashabiki wa Simba duniani kote mliko. Kwanza hiyo press ambayo imefanyika leo Sinza, mkisikia press wanazungumzia kwamba hamtaki Mo Dewji, hiyo press ipuuzwe na ipuuzwe na ipuuzwe na ipuuzwe.
No.
Hao ni wagenge la kiuni. Mo Dewji Simba ametuheshimisha sana. Unaambiwaje? Yani kwamba wahenga walisema kwamba usitupe chungu cha zamani kisa umepata kipya. Lakini Simba bado tuna nafasi mbili, yani katiba yetu kama hawa kidogo wanasoma soma kidogo. Sijui kama wana elimu kama yangu. Sijui hiyo pesa ambayo ilifanya kama elimu kama yangu. Sawa. Kwa sababu mimi na degree moja, sijui kama nani mtu ana degree pale.
Ila Dr. Mo inawezekana
Doctor nani kama yeye sio doctor bana, doctor nini sio Doctor Mchongo. Sidhani kama kuna mtu ana degree kama yangu. Sawa.
wewe Malaika una degree moja imelala kichwani.
Mimi na degree moja. Sawa. Na ndio maana nasema sidhani kama wao wanasoma katiba vizuri. Sidhani. Sidhani, sijui. Sawa. Ila lati kama wanasoma katika katiba vizuri, huu ujinga wasingezungumza. Kwenye katiba ya Simba kuna inaruhusu wadhamini watatu, wawekezaji hawa watatu. Sasa tuna mwekezaji huyu mmoja, Mo Dewji. Kwa nini kama Mangungu yeye ana akili ambayo iko vile kabisa, kwa nini asingewatafuta wawekezaji wawili? Alafu tukakaa chini tukamegana kipande. Simba tukaa na asilimia 31, alafu asilimia 30 akawa nao Mo Dewji. Asilimia hii 20, hii 19, hii 29. Tungegawana kwa watu wawili, inawezekana.
Inawezekana. Au labda mainfluencer ambao walokaa leo hapo Sinza wanahisi labda wameshapata mbadala wa Mo, unavyoona?
Nisikilize. Sio wamepata mbadala, nimesema tuna wawekezaji pale wanatakiwa wakae watatu. Jambo la kwanza tungeanza kuona kwamba wamepata wawekezaji wawili, watuambie tuna wawekezaji wawili tumewapata, wanatakiwa kufanya. Tunaje? Tumuite huyu Mo Dewji. Tukae naye chini. Mo Dewji akikataa ndipo wao wasimame, sio hili kundi la uni. Mangungu asimame katika mkutano mkuu aseme kutokana na katiba yetu na 1 2 3 4 5. Lakini upande wa mwekezaji tumefanya 1 2 3, amesema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo yeye ndio anazuia. Sisi sasa mashabiki sasa tuone wa chama, sisi ndio tutasema okay, sasa kama ni hivyo basi hatumtaki mwekezaji. Lakini leo hii Mangungu anasemaje kwa Mo amtaki Mangungu mpaka sasa hivi hana fedha kwenye akaunti yake. Simba sisi akaunti yetu inasoma 0.0.
Akaunti ya Simba inasoma 0.
Na ndio maana hata msimu uliopita Mo alisema anatudai bilioni 67. Nani ambaye alipinga kabla ya Simba? Niambieni nani alipinga? Tusiandikie mata kati wino upo. Tusiende kama ng'ombe ambaye kwamba ng'ombe yeye kazi yake, yaani kazi ya ng'ombe ni kumswaga bakora kwenda malishoni. Lakini jukumu la mchunga sio kumlisha ng'ombe kwa majani. Tusiishi kama ng'ombe, sisi binadamu bwana. Mungu ametupa utambuzi na fikira na uelewa. Huwezi kupuka tu na kuongea. Mwaka jana Mo Dewji amesema ametumia klabu ya Simba, ametumia bilioni 87. Akiondoa ile ya uwekezaji ambayo ni B20, inabaki B 67. Akasema hii ndio pesa ambayo nimeitumia kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya maslahi ya Simba. Sasa watu waambie kiongozi gani wa Simba awe Mangungu ambaye ni huyu Mangungu ambaye sasa hivi mimi namuita Mangungu wa hovyo.
Huyo Mangungu aliinuka na kukana na kukataa lini?
Ambaye ni mwenyekiti wa Simba.
Alikuwa mwenyekiti wa Simba. Ambaye alikuwa mwenyekiti wa Simba lini aliinuka na kukataa?
Mkutano wa uchaguzi bado, lakini kwa maana hiyo bado ni mwenyekiti wa Simba.
Mimi hapa, mimi malaika wa Simba simtambui kama mwenyekiti sasa hivi. Mujibu wa katiba, muda ukipita baada hapo, ili atambulike kwa mwenyekiti ni lazima kuwe na tatizo kubwa ambalo lipo katika hiyo taasisi. Kuna maafa yote ya kitaifa, sio ya kitaasisi. Sawa. Kwa maana yake haiwezekani kwamba kutumika mkusanyiko wa kufanya uchaguzi. Kwa hiyo yeye atapewa time ya kuendelea kushika mpaka maafa ya taifa fanyaje yatulie. Je, nchi yetu ina maafa? Sasa yeye kwa nini mpaka sasa hivi kwamba amekaa tu pale? Kwa katiba ipi? Kanuni ipi? Ibara ipi? Ile genge ambayo limekaa waniambie Mangungu anakaa mpaka dakika hii anatumia ibara ipi ya katiba au ya kanuni au kifungu kidogo chochote cha kanuni? Neno langu.